Na protein, yani non protein nitrogen, kwa mifugo inayocheua kama vile ng'ombe, mbuzi na kondoo ambayo ina matumbo mane. Kwa Kiingereza yani ng'ombe ana tumbo lile kubwa linaitwa rumen, reticulum, omasum na abomasum. Nitrojeni iliyoko kwenye urea hutumiwa na vimelea vilivyoko kwenye tumbo la mnyama, yani rumen microbes, kama chakula. Urea ifikapo kwenye tumbo kubwa la ng'ombe, yani ile rumen, humeng'enywa na vimelea ama bakteria waitwao bacteria urease na kuzalisha amonia na carbon dioxide. Amonia hutumika kama chanzo cha nitrojeni kwa vimelea vilivyoko kwenye tumbo kubwa la ng'ombe na vimelea viitwavyo rumen microbes ambavyo hukua na kuzaliana kwa wingi na baadaye vinavyoingia katika tumbo la mwisho ya ng'ombe, yani abomasum. Vimelea hivyo husagwa na kutoa lishe aina ya protini ambayo kwa kitaalamu inaitwa microbial protein. Aidha, ulishaji wa urea husaidia vyakula vingine ambavyo ni vyanzo vya protini kama vile mashudu ya pamba ama alizeti kutomeng'enywa na vimelea katika tumbo kubwa la ng'ombe na hivyo kupita hadi kwenye abomasum na utumbo mdogo ambapo humeng'enywa na vichocheo, yani enzymes, na kufyonzwa kwenye mwili wa mnyama pamoja na vyakula vingine vya wanga, yani nafaka, yani pumba za mahindi, mpunga na molasses na kadhalika, jambo ambalo husababisha mnyama kukua na kunenepa haraka. Amonia ya ziada haitumiwi katika rumeni, ambayo haitumiwi katika rumeni kupelekwa kwenye ini na baadaye kutolewa nje ya mwili wa mnyama na kama urea katika mkojo wa mnyama. Urea inatumika katika nchi nyingi duniani kama chakula cha mifugo, hususan ile inayocheua. Japo hapa Tanzania inatumika kwa kiwango kidogo sana. Utafiti wa vyanzo vya nitrojeni mbadala ikiwemo urea na ile inayopatikana katika jamii ya mikunde, mbegu na mabaki ya viwandani kama vile mashudu ya pamba, karanga na alizeti ulishafanyika kwa kina katika chuo kikuu cha Sokoine kilichopo Morogoro katika idara ya sayansi ya wanyama na uzalishaji kwa muda mrefu kuanzia miaka ya 1978 hadi mwaka 1995 ili kujua kiasi cha urea kinachofaa kulishwa kwa mnyama kwa kutumia njia mbalimbali za kuchanganya urea kwa mifumo ya aina mbalimbali za ulishaji wa mifugo ikiwemo ng'ombe, mbuzi na kondoo. Matokeo ya utafiti huo ndio unaotumiwa na wataalamu bingwa wa mifugo waliopo katika mikoa mbalimbali ikiwemo Shinyanga na kituo cha utafiti cha Mamluki Mwanza katika kuwaelimisha wafugaji wa kanda wa Ziwa kutumia viwango sahihi vya urea katika unenepeshaji wa mifugo. Aidha, Wizara yenye zamani na maendeleo ya mifugo kwa kushirikiana na DANIDA katika mwaka 2004 hadi mwaka 2006 ilifanya utafiti wa kunenepesha mifugo ng'ombe kibiashara katika kiwanda cha sukari cha Mtibwa, ambapo pamoja na chakula kingine cha ziada, yaani molasses ililishwa kwa asilimia 49, mahindi yaliyobalazwa yalilishwa kwa asilimia 20, mashudu ya pamba yalilishwa kwa asilimia 10, majani makavu ya mpunga yalilishwa kwa asilimia 20, chumvi na madini asilimia 0.5, na kila ng'ombe alipatiwa gramu 50 za urea zilizochanganywa kwenye maji na molasses kwa siku. Katika unenepeshaji huo wa kina, yani feedlotting, ng'ombe aina borani wenye umri wa miezi 9 hadi 12 waliongezeka kilo 1 hadi kilo 1.4 kwa siku, na mifugo wa asili, yani hawa ng'ombe wa kwetu wa Tanzania Mzibu, waliongezeka kwa wastani wa gramu 700 kwa siku. Nyama iliyozalishwa ilipelekwa katika soko lenye ushindani na kuuzwa katika mahoteli, loji, maduka makubwa.